Una uamuzi juu madhaifu. Haya, tuendelee mbele. Sasa tunasema tutengeneza generics, hizo ni dawa zile asili, tunakuja na vile viungo tunaunga kiwanda kinatengeneza dawa zote. Tunatengeneza dawa hapa za maumivu, tunakuja hapa tunatengeneza dawa za antibiotics, umeelewa, zile ambazo zinatibu infection, maambukizi mbalimbali. Lakini tunataka tutengeneze pia na dawa bunifu, wanaita innovative drugs. Tunao marafiki duniani, ni kiasi cha kuambia njoo tufanye partnership, sisi tunawekeza fedha, mtaji tunao, tuweke hapa, tutengeneze ile kiwanda, litengeneze dawa innovative. ARV zinaweza zikatengenezwa hapa. Hawa wanataka wapewe hela za bure za msaada za wafadhili ili wazipige, mnielewa? Lakini kumbe inatakiwa tuweke viwanda hapa ili waviu wapate dawa hapa, hawataki. Siko nanielewa. Kwa mfano kuna ugonjwa wa homa ya ini, na hapa natoa rai kwa Watanzania wote, ugonjwa wa homa ya ini ni mbaya kuliko ukimwi, ila una chanjo, na ukishapata ugonjwa wa homa ya ini hauna tofauti na mvivu, kwa sababu wote mtatumia dawa za kufubaza makali ya magonjwa hayo, ARV. Lakini nauliza swali, hivi tumeshindwa sisi kutengeneza kiwanda hapa cha kutengeneza chanjo ya homa ya ini, tuchome watoto wetu, vijana wetu na watu wetu wasipate maambukizi ya homa ya ini? Then tutakuwa na mzigo mkubwa wa ukimwi upande mmoja na mzigo mkubwa wa homa ya ini. Tutaweza? Hatuwezi. Lakini mbona tunaweza kufanya kiwanda hapa? Hawataki. Kona kona hivi, kona kona hivi, kona kona hivi, kona kona. Dawa za ukimwi inawezekana kutengeneza hapa. Hizi nimesema antibiotics za maumivu zote, hata dawa za moyo na zingine ni tiba asili zinatengenezwa mpaka zinafika at innovate, yani level innovative, yani level ya juu kabisa ya ubunifu, tukaondokana na magonjwa ya moyo. Kisukari kina dawa ndugu zangu, kina dawa kisukari. Mi najua, nimeona utafiti, ukitazama teknolojia ya India, utazama teknolojia ya kwingine, unaunganisha, unakuwa unagonga chai. Kuna chai ikiungwa, ukigonga hiyo inakuzuia usipate kisukari na inakiondoa kisukari kama unacho. Ipo. Mi inaniuma kwa sababu hivi vitu navijua viko, ila serikali haitaki kuleta. Sasa nataka waende wakibisha pale, watakuwa wamenipa mimi nafasi ya kujibu yale ninayoyajua, ili isiwe mimi nimetoa siri, ila wao wamefanya niseme. Na wakikaa kimya, hii ni kweli, na nitawataja kwa majina wote. Tumekaa kwenye vikao, wanagoma, hawataki, wanataka dawa za bei kubwa za moyo, dawa za bei kubwa za mifupa, dawa za bei kubwa, chanjo tununue kutoka nje wakati zinaweza zikatengenezwa hapa. Mimi sikubali. Sasa.